Wanawake wawili wa kijiji cha Mlingori wilayani Hanang' mkoani Manyara wanashikiliwa na polisi wakituhumiwa kuwakeketa watoto wachanga wawili, ambapo mmoja ana mwezi mmoja na mwingine wa miezi 4. Uchunguzi wa tukio hilo bado unaendelea, ambapo watuhumiwa hao wanatarajiwa kufikishwa mahakamani muda wowote. Helen Kawiche amefuatilia mkasa huu.
Mganga mkuu halmashauri ya wilaya ya Hanang' amethibitisha watoto hao kufanyiwa ukeketaji. Je, ni madhara yapi anaweza kupata mtoto aliyefanyiwa vitendo hivyo?
Jambo limefanyika akiwa mdogo, sio maamuzi yake juu ya mwili wake, manake huko mbele anaweza akawa na ameathirika kisaikolojia atakapogundua kwamba alifanyiwa kitu ambacho kama yeye ingekuwa ni maamuzi yake asingekubali. Kwa hiyo hayo ni madhara ambayo yanakuja kujitokeza baadaye.
Mkaguzi msaidizi wa Jeshi la Polisi dawati la jinsia na watoto wilaya Hanang' Blandina Majubu anasema vitendo hivyo hufanywa kwa siri kubwa na familia husika ili mtu yeyote asiweze kugundua.
Wao kama wao ni wasiri sana, yani huwezi ukapata taarifa yao hata siku moja. Na sasa ambacho jamii kama jamii wao wamejiwekea kwamba yani yeyote atakayeonekana kwamba ametoa taarifa ile atatengwa na jamii. Lakini ametokea msamaria mwema mmoja kutoka miongoni mwa jamii yao, akapiga simu kupitia kwa daktari mmoja wa hospitali ya Tumaini. Daktari yule akanipa ile taarifa, lakini akanisisitiza kwamba msipoenda leo huenda wakaama. Kwa hiyo nilichokifanya pale, tukatafuta jinsi ya kufika mahali hapa tarehe 20 asubuhi saa 12 kabla hata hajaenda mahali popote. Nikatuma gari ya polisi ikaja ikawakamata wale wamama pamoja na watoto wao, tukawafikisha kituoni. Lakini kabla ya hapo, baada ya hapo tukawapa PF3 ili waende hospitali kutibiwa.
Ni tendo ambalo linatusikitisha kama serikali, na tumesema kwamba ni lazima tuchukue hatua. Hatua ambayo tutaichukua kwanza kubwa kabisa ni kuwabaini wakeketaji, na kwa sababu wazee hawa wametuthibitishia tendo hili linafanyika kwa siri, ni wajibu wetu sisi watu wa serikali kuhakikisha hii siri inaondoka na tuwapate wale mangariba wale. Tuwapate wale mangariba, tukawapa elimu, lakini tukachukua pia na hatua. Nafikiri ndio tutaweza kupeleka elimu sahihi kwa jamii hii.
Imeelezwa kuwa zaidi ya asilimia 90 ya wanawake wilayani Hanang' wanaokwenda kujifungua katika kituo cha afya Tumaini wamefanyiwa ukeketaji, jambo linalozipa changamoto mamlaka husika kutoa elimu kwa wingi juu ya kupinga vitendo hivyo. Helen Kawiche, Azam News, Manyara.